Ule mstari wa 6, ule mstari wa 6 kwenye Injili ile ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 mstari wa 6 anasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yatateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya kujibu maswali ulionayo, nguvu ya kulipa madeni ulionayo, nguvu ya kubadilisha watoto walioharibiwa, nguvu ya kufufua vilivyozikwa na adui. Anasema kaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka ni wewe umpe moyo wako ili akae ndani yako na yeye aingie kwako, akupe kila unachotaka, akutimizie haja zako, ajibu maswali yako, apigane na adui zako. Huna sababu ya kupigana. Yupo Mungu anayesema atatenda kila unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anachotaka ni wewe ukae kwake na yeye aingie kwako. Yeye anasema basi mkiomba lolote atawapa, atawatendea. Mstari wa 8 anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Siku zote tunasema sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa kuwa alipoondoka alitoa agizo kwa wanafunzi wake waliokuwepo wakati ule, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo sisi tuliobatizwa tuliingizwa katikati ya wanafunzi wa Yesu, na sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sasa anasema hivyo atukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kumbe wanafunzi wa Yesu wanapaswa kuzaa sana. Ili uweze kuzaa sana baraka za Mungu, uweze kuzaa sana vipawa vizuri, uweze kuzaa sana neema ya Kristo ndani yako na familia yako, ni lazima ukubali kujifunza kwa Yesu, maana mwanafunzi hujifunza kwa mwalimu wake. Na kama sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunapaswa kujifunza kwa mwalimu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Na anasema kwenye mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi na mimi niliwapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima ufanye yale ambayo anatuagiza kuyafanya, maana ndiyo tunayejifunza kwake. Anasema yeye amependa Mungu, na kama alivyompenda Mungu, Mungu akampenda. Kwa nini? Kwa kuwa alizishika amri za Baba yake. Na yeye anasema basi na mimi ninawapenda vivyo hivyo, hivyo shikeni amri zangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua ya kuzishika amri za Mungu, tuchukue hatua ya kuziishi amri za Mungu ili upendo wa Kristo udhihirike katika maisha yetu, ili yale tuyaombayo tukayapokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, hatuna namna nyingine ya kuweza kupokea vipawa vyetu na neema ambayo Mungu anatuachilia pasipo kukubali kujifunza na kutembea katika pendo la huyu Mungu aliyetufia. Haleluya. Mstari wa 11 anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu Iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Haleluya! Mungu hahitaji uishi maisha ya huzuni, hataki uishi maisha ya kuhangaika, hataki uishi maisha ya maumivu, na ndio maana anasema nimewaandikia ili furaha yenu itimizwe. Anataka furaha yenu ikamilike katika yeye. Watu waishi katika furaha, watu waishi katika amani, watu waishi katika baraka na si katika utumwa, maana Kristo alikwisha kuondoa utumwa na akaleta uhuru. Unatakiwa ukae katika uhuru wa Kristo ukifurahi na kushangilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Tunazungumza habari ya upendo wa Kristo. Sasa tunapozungumza habari ya upendo wa Kristo na tunapoagizwa na Mungu, hakika unapotamani kuziona baraka za Mungu, jitahidi sana kuishi ndani ya pendo la Kristo, kuonyesha upendo kwa wanaokuzunguka, kuonyesha upendo kwenye familia yako, kuonyesha upendo kwa jamii yako, kuishi maisha ya kumpenda mwingine yasiyokuwa na unafiki. Mstari wa 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kuupenda ulimwengu. Alitubeba kama marafiki, akaamua kufa msalabani ili tu sisi tusiaibike. Huo upendo ndio ambao anatamani tuonyeshane sisi kwa sisi, tudumu katika pendo la Kristo ili tuweze kumwona Kristo na nguvu yake katikati ya maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitembea ninavyo niwaamuruvyo. Yaani kwamba tukitembea kama yeye anavyotuamuru basi tutakuwa rafiki wake. Na ukiwa rafiki wa mtu lazima atakukimbilia wakati wa shida. Haleluya! Atakutia moyo unapohitaji kutiwa moyo, atakupa hitaji wakati unahitaji, atakushika mkono unapohitaji kushikwa mkono. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa Yesu atayafanya yale ya kwako hata wakati unahitaji ayafanye. Anachosema, nitakuwa rafiki yenu nanyi mtakuwa rafiki zangu mtakavyofanya yale ninayowaamuru. Ametuamuru nini? Tupendane kama naye alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo amemtumia mwana wake wa pekee kutufia ili kuleta pendo katika maisha yetu. Mstari wa 15 namalizia tuombe, anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaamuru. Anasema hatuiti tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui alitendalo, lakini yeye anatuita rafiki zake. Kwa nini? Kwa kuwa yote aliyosikia kwa Baba yake ametuamuru tuyatende, naye anaamini kabisa tutayatenda. Haleluya, haleluya. Simama mtu wa Mungu, tukamwabudu Mungu, tupate muda wa kuomba. Tutaenda kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuishi katika pendo lake. Mungu atusaidie tuweze kuishi katika amri zake, lakini atusaidie tuipate na kuipokea nguvu yake ndani ya maisha yetu na ndani ya kanisa lake. Tumwabudu Mungu kwa ufupi, tukaombe.
Wewe ni Bwana Mfalme,
Wako kama wanafunzi wako, tunaomba utusamehe, maana ni agizo lako uliotuagiza Bwana, tukikaa ndani yako na ukikaa ndani yetu, tuombe lolote tunalolitaka nasi tutalipokea. Yesu, hatujakaa ndani yako sawasawa, tunaomba rehema, tunaomba rehema, omba rehema, omba toba pale ulikolegea, ukumruhusu Yesu akakaa kwako ili upokee yale aliyoyaahidi. Omba toba, omba rehema. Yesu takasa, Yesu takasa, Yesu takasa, maana tunakuhitaji kukuona Bwana kwa namna nyingine. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nuru yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakuja kwako Bwana, tunajiachilia kwako, tunajidhabihu kwako, tunaomba Mungu pendo lako likaingie ndani mwetu, pendo lako likakae ndani ya watoto wako, pendo lako likatembee, likauishe kila kilicho kibaya ndani ya watoto wako, kila roho ya kuwaondoa kwenye uwepo wako kwa jina la Yesu tunaikataa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaita nguvu yako Bwana, tunaita nguvu yako Bwana, tunaita nguvu yako Bwana, tunaita uwezo wako Bwana. Tunatamani kuzaa matunda yaliyo bora, matunda yaliyo safi, matunda yenye baraka katikati ya maisha yetu. Hivyo Kristo tunakuita na nguvu zako, tunakuita na uwezo wako, tunakuita katikati ya familia na changamoto Bwana za watoto wako, tunakuomba Yesu uondoe kwa jina la Yesu kila changamoto ambazo adui ameachilia katikati ya familia zao, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako, tunakuja kwako Yesu, tunaachilia mikononi mwako chochote ambacho kinazimisha nguvu ndani yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, omba nguvu za Mungu kwa watoto wako, omba nguvu za Mungu ambazo katikati ya hizo nguvu Mungu atajidhihirisha, atatenda mambo makuu, utapokea mahitaji yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Bwana, achilia nguvu zako katikati ya watoto wako, katikati ya familia zao, katikati ya wewe Bwana, nguvu zako hizo zijidhihirishe, utukufu wako ujidhihirishe, utukufu wako ujidhihirishe, utukufu hata utukufu, utukufu hata utukufu, utukufu hata utukufu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waponye watoto wako, wafungue watoto wako, wafungue Bwana, achilia nuru yako juu ya maisha yao, vipawa vyao. Yesu, oh Yesu, tunakuita Bwana asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, watoto wako Bwana wakapate nguvu ya kutembea upya ndani yako na ndani yake. Yesu akakuone, maana umesema hakuna tawi linaloweza kuzaa isipokuwa ndani ya mti. Yesu ninakosea, Yesu ninakosea, watoto wako Bwana wakaingia ndani yako, wakazae matunda, wakaingia ndani yako, wakazae baraka, wakaingia ndani yako, wakazae Bwana 100, 180, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, shuka Bwana, shika watoto wako, waongoze Bwana, washike Bwana, wape Mungu nguvu yako ndani mwao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na dhabihu mikononi mwako, na achilia mikononi mwako, maana wewe ni kila kitu Bwana. Endelea kuwatunza, endelea kuwalinda, endelea kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Rapokoria ndiabokoria riporia riabokoria rapokorika ripokoria, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako Bwana kwa ajili ya sadaka zetu.